Sana. Sasa tutaenda kuangalia kazi au umuhimu na matumizi ya neno la Mungu. Namba moja anasema hutupa afya. Neno la Mungu ni chakula, ni mkate wa kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unajua neno la Mungu yani ni chakula cha kiroho, ni zaidi, ni kitamu, ni zaidi ya kile chakula ambacho unakula duniani. Kwa sababu gani? Ipo hivi, duniani wanadamu wanaweza akawa wanafurahia sana vyakula vya kidunia, Wakawa yani unakuta duniani kuna watu ambao yani ni wapenzi sana, wanathamini sana kwenye matumbo yao vyakula, hatukatai wenyewe kula. Yani tamaa ni ukiandaa unakuta sherehe, si ibada za kanisani, mtu ukimwambia masuala ya kula, mtu hapo ndo anapenda. Kwa nini? Yeye anawaza tu chakula. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini kuna kile chakula bora ambacho unahitaji kuwa nacho, ambacho hata shetani mlaniwa hawezi kukuangamiza katika maisha yako, ambacho ni nini? Ni neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo sana. Hata wenzako wakiwa wamekuuzi, neno la Mungu likiwa ndani yako, huwezi ukachukua hatua mbaya, aidha ya kumtukana mwenzako, aidha kumfanyia kitu kibaya au kumpiga. Bwana Yesu Kristo sana. Neno la Mungu lazima litakupa upole ya kukwambia acha kupigana vita na binadamu, kaa kimya. Unapomwona mwenzako anakufanyia vitu vibaya, anapigana vita ya kimwili, wewe ingia kwenye maombi, muombe Mungu, maana Mungu ni neno na atasikia maombi yako, na hao maadui zako ambao wanakufanyia ubaya, yeye ndio ataenda kuwashughulikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Neno la Mungu pia ni kama maji ya kutusafisha, yani linaondoa uchafu wa dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Pia kumbuka kuwa unapofanya maombi, sio unafanya tu maombi tu ya kupayuka, ni lazima katika maombi yako uwe, yani katika maombi yoyote ni lazima uyaunganishe na neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa unapofanya maombi na kumuomba Mungu akusamehe dhambi, hakikisha pia unaingizia na nini? Na vipengele vya neno la Mungu.